Ilitakiwa iwe huduma ya kawaida, huduma nyepesi kabisa, kupima malaria pamoja na mafua. Ndivyo alivyoamini mama huyu wa watoto wanne wakati anatoka nyumbani anakuja hospitali. Alipofika hospitali mambo hayakwenda kama alivyokusudia. Idara ya upasuaji ilikosea jina na akaitwa yeye, na bahati mbaya akafanyiwa upasuaji, kitu ambacho hata kutarajia kama atafanya yeye. Katika upasuaji mambo yalienda kombo pia, akafariki mama huyu, akaacha watoto wanne wakiwa yatima. Stori hii sio ya kubuni. Tafiti zinaonyesha mamilioni ya wagonjwa kila mwaka wanakumbana na kuathirika na makosa yanayofanyika katika hospitali zetu au katika huduma za afya. Kwa makosa haya yanawacha wengine wakiwa katika majonzi makubwa kabisa. Tafiti zinaonyesha katika kila wagonjwa 10, mgonjwa mmoja huathirika kabisa na madhara haya yanayotokea katika huduma za afya. Makosa hayo yanayoweza kutokea yako mengi sana. Makosa hayo yawezekana kuwa ni haya: inawezekana umepewa dawa ambayo sio ya kwako, au inawezekana dawa uliyopewa imekosewa kuandikwa kimakosa tu, ugonjwa ambao hata hauna. Au inawezekana majibu yako maabara hayakuwa sahihi, umepewa majibu ambayo sio sahihi, majibu ambayo sio ya kweli. Huenda walichanganya katika zile sample au katika kurekodi mgonjwa huyo akampa mgonjwa mwingine. Au inawezekana ulitegemea ufanyiwe huduma fulani, ufanyiwe operation ya kichwa, ukafanyiwa operation ya mguu. Mambo kama hayo yanatokea mara kwa mara sehemu mbalimbali na tunayaona, na yanaacha shida kubwa kwa wagonjwa wengi kabisa. Kama daktari, ili kuhakikisha kwamba ninafahamu mgonjwa kinachomsumbua ni kitu gani, vipo vitu vya muhimu ambavyo ninafanya. Vitu vitatu vya msingi. Cha kwanza, ninamsikiliza mgonjwa kwa makini. Ni zaidi ya kumsikiliza tu, lakini pia wakati anaongea, yale anayoongea kuepuka nisiyasahau, ninaweza nikayaandika kwenye karatasi au naweza nikatumia kompyuta kuyaweza kuyanukuu yote, kuhakikisha kwamba hakuna lolote mgonjwa analosema ambalo siwezi kulisikia. Lakini pia siishii hapo tu. Muda mwingine pia ninafanya uchunguzi kwa kumwangalia mgonjwa na kwa kumgusa. Pale inapobidi mgonjwa anaguswa, anafanyiwa uchunguzi fulani ili kuweza kugundua tatizo ni nini. Mengine yanaonekana kwa kuguswa. Hivyo mgonjwa anawekwa na kufanyiwa uchunguzi fulani kuhakikisha kwamba kila kitu kinafahamika. Kama nilivyosema awali, hakuna ambacho mgonjwa atasema kitanipita bila kukifahamu. Mgonjwa anachunguzwa kwa kina. Lakini pia hatua ya tatu, kitu kingine kinachofanyika, tunafanya ushirikiano kati yangu mimi na watu wengine. Pale ambapo nitaona itahitajika sana kuweza kupata taarifa na kupata ushirikiano kutoka kwa watu wengine. Huenda nikamtuma kwenye vipimo maabara, huenda nikamtuma kwenye mionzi akafanya x-ray au ultrasound, au muda mwingine inawezekana nikashirikiana na jopo la madaktari wenzangu kuweza kujadiliana kesi yake kwa makini na kuweza kuhakikisha na get it right and I get it safe. Kwa kufanya hivyo ninapata a complete diagnosis of my patient, na kwa hivyo siwezi kukosea kabisa. Ninahakikisha usalama wa matibabu kwa mgonjwa wangu.
Katika kila safari ya matibabu ya mgonjwa, mimi ni msaidizi wake. Mimi kama nesi ni mlinzi wake na ninahakikisha usalama wake. Ninamsikiliza, ninamtazama kwa makini na ninamjali.
Kwetu kwenye hichi chumba, accuracy is everything. Wanasema eti kuwa wanadamu tumeumbiwa kukosea? Hapana, kwetu hii kauli sio sahihi, kwa sababu tunajua kosa moja humu ndani linaweza kusababisha madhara makubwa sana, hata kifo. Ndiyo maana tunafanya vipimo kwa umakini mkubwa sana na tunapambana kadri tuwezavyo kuhakikisha majibu yote yanayotolewa yanatolewa kwa usahihi na umakini mkubwa, na pia majibu yanakuwa hayana dosari yoyote.
Katika maabara hii, usalama wa mgonjwa si tu zaidi ya lengo, bali ni ahadi yetu every single day.
Katika idara yetu ya radiolojia, kila picha huwa ina fumbo na kazi yetu ni kufumbua fumbo hilo.
Tunaona vitu ambavyo wengine wasivyoviona na kutoa jibu la shida ambalo mgonjwa analipitia, iwe ni katika mifupa iliyovunjika, iwe katika vimbe zilizojificha ndani ya mwili wa mwanadamu na vitu vya siri. Kazi yetu ni kuvifichua vitu vile, vitu vyote na kutoa majibu yaliyo sahihi. Tunatumia mitambo mikubwa ya kisasa na ya kidigitali kuhakikisha usahihi wa majibu yetu. Tunachunguza, tunachunguza na tunachunguza tena, ikibidi tunarudia tena ili kupata majibu sahihi kwa kile ambacho mgonjwa anakipitia ili tuweze kumsaidia kwa uzuri na kwa ufanisi zaidi. Kitaalamu radiology tunasema ni eye of medicine, yani kwa Kiswahili ni jicho la tiba, kwani kile ambacho tunachokiona kinaweza kuokoa maisha ya mgonjwa wetu, na ndio maana hatufanyi mchezo kwa kile tunachokipima na kukichunguza katika idara.
Sisi kama wahudumu wa afya we are entrusted with lives, kwa sababu tunafanya kazi katika miili ya watu, katika uhai wa watu, na tunasimama katikati ya kifo na uzima, katikati ya afya bora pamoja na magonjwa. Mungu ametupa bahati hii kubwa, na katika bahati hii kubwa comes a great responsibilities. Tutapambana na kuhakikisha yeyote anayeingia katika hospitali hii anajaliwa katika kiwango kikubwa sana na katika kiwango cha usalama, kuhakikisha, kwa sababu sisi tunatambua huduma bora na kujali ndicho kipaumbele chetu.